Nashukuru. Maandalizi yako nearly 100% kwa sababu kwa mara ya kwanza kwa muda mrefu tunakaribia full squad, kila mtu yuko fit, kila mtu anapambania nafasi yake, na of course tuko kwenye semifinals, na ni ukiangalia season yetu ilivyokuwa msimu huu, kwa hiyo we have a lot to fight for still. Kwa hiyo nadhani all the players they're ready kwa mechi ya kesho. Ingekuwa tunajua hivyo basi tusingokuja hapa leo, au vipi? Ingekuwa kama maisha tunaishi kwa historia, basi vitu tunajirudia, basi there's no point of sisi kuja kushindana, lakini as long as we're here we're gonna fight, tutapambana. We believe in our team na we know we have the capability kuweza win anywhere anytime, so tunaamini timu yetu na tuko tayari kupambana nao. Kwa hiyo hatuishi kwa historia. No, of course wao walikuwa kwenye mashindano ya African CAF, lakini si vile tumecheza mechi zetu friendly games behind closed doors ambazo hauwezi kusema ziko kwenye level zile, lakini just to keep up ile match fitness. Kwa hiyo ni muhimu kwa wachezaji, na ukiangalia sasa hivi tunaelekea end of the season, kwa hiyo sometimes it's sio hatuhitaji mechi ngumu sana, tunaendelea kuwatune tu wale wachezaji kwa sababu washapitia vitu vingi sana kuanzia pre-season mpaka hapa walipo. Kwa hiyo tumecheza mechi mbili za behind closed door kuwaweka just to keep tune. Of course wenzetu wamecheza mashindano makubwa, haiwezi compare, lakini tutajua hapo kesho. Kama ulivyoona wenzetu kikosi kiliocheza juzi hapa ujana sidhani kilikuwa complete change squad. Kwa hiyo kama ingekuwa kikosi kile kile basi saa ingine tungesema oh, okay, it matters, but umeona wenyewe wao waliamua kuwapumzisha watu fulani. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya part of season ilipo, watu washatumika sana, kwa hiyo inabidi some players wapate rest, wapate energy, vile vile waweze kuperform. Kwa hiyo vitu vya kawaida tu kwenye mpira hivyo. Hatujapumzika, tumecheza mechi mbili friendly games, kwa hiyo tumeendelea, lakini hatuja overload. Kwa hiyo kwetu sisi mimi I think it's an advantage. Hata kwao wamepumzisha wachezaji wao na hiyo ni advantage kwao. Of course inatupa motivation, but that is the past. Haya mambo ya nyuma yashakuwa nyuma. Kwa hiyo na yale ilikuwa ligi, complete different competition. Sasa hivi tuko kwenye Azam Confederation Cups, complete different competition. Kwa hiyo lazima tuje better, we have to be better, we have to be more focused. Nadhani hunger iko pale, watu wana njaa. Kwa hiyo ni mashindano mawili tofauti na hatuwezi tukachukua statistics zile kuweza kuzileta huku, hapana. Siko hivyo, tunafikiria mechi hii as a cup game, na cup game match inakuwa kidogo difficult. No, no doubt kama Simba ni timu nzuri na wachezaji wazuri. Sina doubt nao. Kuna wachezaji wengine hapo umewasahau nawe mwenyewe ambao wanafanya kazi kubwa, lakini hawana ile flair ambayo Watanzania mnapata. Kwa hiyo mnakuwa mna majina yenu fulani mnapenda kuyaweka wakati kuna watu wengine wanafanya kazi, lakini that's your opinion. Sisi tuna wachezaji wazuri, tuna wachezaji kwangu mimi even better, lakini it's just a matter of opinion kwamba wewe unaweza ukasema hawa wako hivi na ukilinganisha wetu hivi, lakini kwangu mimi naona we have better players, we have a better squad, na tunaamini sana wachezaji pamoja vile vile hawapati ile publicity na support wanaotakiwa kupata, lakini I believe we have a better squad. No, tuna full squad, tuna full squad, wachezaji wote wako tayari kupambana. Kwa hiyo hatuna injury, hatuna mtu anaumwa, watu wote wako tayari kupambana. Ni kazi kwetu sisi kuweza kuselect wale 11 plus bench na wale wengine kuwaacha. Kwa hiyo sio kazi rahisi, kwa sababu it's very difficult kwenye kutengeneza first 11 na bench na kuacha watu wengine ni kitu, sio kitu kizuri, sio kitu rahisi, maana wale ni binadamu na nao kila siku.
Kwa hiyo it's a very hard process, lakini inabidi tufanye. Lakini for the first time the full squad iko pale, kila mtu yuko tayari kupambana na kila mtu nadhani atapata nafasi atacheza.